Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA. Na kushukuru kwa kutenga muda wako na kuendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi vinavyoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na lengo la vipindi hivi mtazamaji ni kuweza kukufahamisha kuhusiana na jitihada mbalimbali zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika sekta hii yako adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, sote ni mashahidi kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba kunakuwa na urahisi wa usafirishaji pamoja na kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na serikali kwa jumla, ambapo hivi karibuni tumeshuhudia kuanza kwa hizi treni za kisasa kabisa maarufu kama treni za SGR, na hivi karibuni mtazamaji, treni za mchongoko zimewasili na zinatarajiwa kuanza kutekeleza majukumu yake hivi karibuni. Mimi ni Binti Jumbe, ninakukaribisha uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kipindi cha leo mtazamaji kinaangazia majaribio ya treni ya EMU ama maarufu kama treni ya mchongoko ambazo zimefika hivi karibuni. Mtazamaji, LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Na kwa ufupi tu mtazamaji, LATRA inadhibiti sekta ndogo tatu. Sekta kwanza ni sekta ya usafiri wa reli, sekta ya usafiri wa barabara pamoja na sekta ya usafiri wa waya. Na kwa muktadha wa kipindi hiki tunajikita zaidi katika sekta ya usafiri wa reli, ambapo LATRA ina jukumu kubwa kabisa kisheria la kuweza kuidhinisha miundombinu ya reli pamoja na treni yenyewe. Na hapa ni kupeleke moja kwa moja kwa Mhandisi Hanya Mbawala, mkurugenzi udhibiti usafiri wa reli kutoka LATRA, ili aweze kufafanua zaidi kuhusiana na jukumu hili.
Leo tuko katika ukaguzi wa treni za kisasa zinaitwa EMU, Electrical Multiple Unit, au maarufu kwa jina la treni za mchongoko, ambazo tunazifanyia majaribio ili tuweze kutoa ithibati kwa ajili ya matumizi ya kubeba abiria pamoja na matumizi mengine ambayo yataleta fanisi kwa taifa letu. Kwa mujibu wa sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017 kifungu cha 60 kinaitaka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kitengo cha reli kutoa ithibati ya miundombinu mipya pamoja na vitendea kazi vipya, ikiwa na maana kama behewa, treni hizi za mchongoko pamoja na treni zingine zote, kwamba zipate ithibati kabla hazijaanza kutumika kubeba abiria. Kwa hiyo leo tunafanya ukaguzi ili sasa tukijiridhisha na kufikia hatua ambayo inakubalika, tutoe ithibati ili TRC waanze kutoa huduma za treni ya mchongoko kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Treni hizi ziko nyingi, lakini tunaanza na mbili. Ya kwanza inaitwa Samia Express na ya pili inaitwa Nyerere Express. Kwa hiyo hizo treni mbili zitakuwa zinapishana kwa maana ya kwamba zitatembea kama treni za express kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo kituo cha kwanza kusimama itakuwa ni Morogoro, na ndio maeneo ambayo treni zitakuwa zinapishania. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha, sisi kama mamlaka ya udhibiti tutatoa ithibati kwa TRC ili ianze kuendesha treni hizo kwa kutoa huduma kwa wananchi.
Mtazamaji, kabla ya treni hizi za mchongoko kuanza kufanya kazi na kupata ithibati ya mamlaka, Shirika la Reli Tanzania TRC inapaswa kufuata utaratibu gani?
TRC kabla ya kupata ithibati huwa wanaleta maombi kwa kupitia kifungu cha 4 cha kanuni ya 4 ya mwaka 2018, kanuni ya ithibati, ambapo sasa TRC kwa utaratibu anaandika maombi kwa mdhibiti ambaye ni LATRA. Baada ya maombi kupokelewa, tunayafanyia upembuzi, halafu baada ya hapo tunaingia kwenye majaribio kamili, kama ambavyo leo sasa tunafanya majaribio, ambapo tukishafanya majaribio yasiyopungua 6 tutatoa ithibati na kujiridhisha maeneo ambayo tutawapa TRC ili waweze kurekebisha.
Mtazamaji, katika majaribio ya treni hii ya mchongoko, LATRA imefanya ukaguzi wa maeneo mbalimbali kama yanavyobainishwa na Mhandisi Mbawala.
Jukumu la LATRA katika kuidhinisha miundombinu mipya pamoja na vitendea kazi, nikiwa na maana ya treni hizi mpya za SGR, ni pamoja na kuangalia mifumo ya uendeshaji.
Tukizungumzia mifumo, tunaangalia maeneo ya magurudumu kule chini yanavyotembea, tunaangalia mifumo kwa maana ya breki kama zinafanya kazi vizuri, tunaangalia mifumo ya viyoyozi, tunaangalia mifumo ya umeme, tunaangalia mifumo yote ambayo inafanya treni kwenda kwa usalama. Moja kati ya mifumo ambayo ni muhimu sana ni mfumo wa maji, ili kuwe na huduma za kijamii ndani ya treni, na vile vile kuangalia kwamba umeme haukatiki wakati treni zinafanya safari zake. Kwa hiyo wananchi wanaweza kuchaji simu zao na kufanya huduma zingine hizi ziweze kuwa za kisasa na za uhakika. Kuna maeneo yanaitwa neutral zone, nayo tuhakikishe kwamba hayakati umeme. Tutahakikisha kwamba mifumo ya breki inafanya kazi vizuri. Tutahakikisha kwamba mifumo ya ndani ya huduma ya kijamii nayo inafanya kazi vizuri, ikiwemo vyoo pamoja na maeneo tunaita emergency exit, maeneo yale ambayo dharura ikitokea basi watu waweze kutoka kwa urahisi kutoka kwenye hii treni yetu.
Kupitia mfumo wa tiketi mtandao, madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS, wasafirishaji wamepata mwamko wa kukata leseni za usafirishaji. Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA, na leo kipindi kinaangazia majaribio ya treni ya EMU ama treni ya mchongoko.
Tupo hapa kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa treni hizi mpya zenye muundo wa kipekee za EMU. Treni hizi kama ambavyo tumeziona ni treni ambazo ziliongeza idadi ya treni zinazotoa huduma katika mradi wetu wa SGR kwa kuja na mtindo tofauti wa muonekano, lakini vile vile vigezo vya kiusalama au kwa kitaalamu tunaita safety features. Kwa hiyo tutaelezea kimoja kimoja kuanzia ndani na nje ya treni hii ili kuona namna gani abiria anapokuwa anasafiri katika treni hii anaweza kutumia vile vifaa au maeneo mbalimbali yaliyopo ndani na nje ya treni hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usafiri unakuwa ni wa usalama na wa uhakika, ili kukidhi basi matakwa ambayo sisi tunakuwa tunajiwekea kiukaguzi, lakini vile vile katika udhibiti wa usalama katika sekta hii ya reli. Huu mlango hautakiwi kufunguliwa mpaka kwenye mazingira maalumu na kwa ruhusa maalumu kutoka kwa waongoza treni au watoa huduma. Na endapo mtu atapokea maelekezo, basi mlango huu ufungaji wake utatokea katika dharura. Endapo kumetokea hitilafu, labda kuna tukio la ajali au moto umetokea ndani ya treni, basi tutapata maelekezo namna ya kufungua, na maelekezo yake yameelezwa hapa kwenye hichi kipeperushi ambacho kimebandikwa hapa. Lakini vile vile hizi taa unazoziona zinazowaka zinaashiria ishara mbalimbali. Ikiwaka taa ya kijani hapa, maana yake mlango huu umejifunga kwa ukamilifu, lakini ikiwaka taa ya njano, maana yake mlango huu bado haujajifunga. Na kuna namna ambavyo mtoa huduma au mtu anayefanya kazi za kiusalama ndani ya treni anaweza kufungua na kufunga mlango huu. Kwa abiria, kama tulivyotangulia kusema, ni kwamba kufungua na kufunga kwake ni kwa maelekezo maalum. Lakini sehemu nyingine ambayo ni ya muhimu ni hii ngazi mnayoiona hapa kuelekea hapa nje. Ngazi hii ni kwa ajili ya kuingia na kutoka. Wakati treni ikiwa inasafiri ama inatembea, abiria au mtu yeyote haruhusiwi kuegemea au kukaa katika maeneo haya, kwa maana endapo mlango huu utakuwa katika hali ya kuwa umekuwa released, ni rahisi mtu huyu kujihusisha katika tukio ambalo ni hatarishi, anaweza akadondoka au kufikwa na madhara yoyote ambayo ni kinyume na taratibu za uendeshaji wa treni. Tatu, tuna kifaa hapa ambacho nadhani wengi wetu tunakifahamu. Kifaa hichi ni fire extinguisher kwa ajili ya kuzimia moto au mioto. Inapotokea hitilafu ndani ya treni, basi kifaa hichi kitatumika kwa ajili ya kuzima moto na kurudisha hali ya usalama ndani ya treni tunapokuwa tunasafiri. Lakini vile vile unaona hizi cabinets. Hizi cabinets zote zina vitu ambavyo vimewekwa ndani humu. Kuna miundombinu ya umeme humu, lakini vile miundombinu ya usalama ya uzimaji moto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo abiria kwa namna yote, kwa sababu atakuwa anapita humu, haruhusiwi kujaribu kufungua wala kutumia vitu hivi mpaka atakapopokea maelekezo na ruhusa maalum kutoka kwa wahudumu wa treni. Tukija upande huu, vilivyokuwa huku vinafanana kwa kiasi kikubwa na Vilivyo huku. Lakini hapa tuna hii ramp. Rampu hii ni kwa ajili ya wenzetu ambao wana changamoto za maumbile, tunasema watu wenye ulemavu, wale ambao wanatumia baskeli maalumu kwa ajili ya kutembea. Kuna maelekezo watapata namna gani ya kuhifadhi baskeli zao hapa na namna gani watatumia vifaa hivi vilivyomo ndani kwa ajili ya kupanda na kushuka kwenye treni zetu.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia, LATRA tumefanikiwa kupunguza ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani.
Mtazamaji, baada ya kukamilisha ukaguzi huu, LATRA imebaini maeneo mbalimbali ambayo inatakiwa kufanyiwa marekebisho.
Kuna maeneo madogo madogo ambayo tumewaelekeza TRC wafanye marekebisho, ikiwemo pamoja na kuhakikisha kwamba treni hizi zinatembea kwa mwendo ambao umekusudiwa, kwa sababu treni hizi za mchongoko au EMU hizi zitapunguza sana muda wa safari tofauti na zile treni za nyuma ambazo zilikuwa kidogo zinakwenda kwa muda mrefu kidogo. Kwa hizi zitakuwa na uwezo wa kwenda kwa spidi zaidi na zinabeba watu wa kutosha. Kwa hiyo tunategemea kwamba ufanisi utakuwa mkubwa, na yale maeneo ambayo tumewaelekeza TRC tunaamini kwamba watarekebisha kabla hatujatoa ithibati.
Mtazamaji, ukiachilia mbali muonekano wa treni hizi za mchongoko na treni zile za kisasa ambazo zimeanza kufanya kazi Julai mwaka huu, hakika kuna tofauti kadha wa kadha kama zinavyobainishwa na Mhandisi Mbawala.
Kuna tofauti kidogo kati ya treni zile za umeme ambazo zilianza mwezi Julai ambazo zinaendelea na kazi kati ya Dar es Salaam na Dodoma, Dar es Salaam, Morogoro na kurudi, kwamba treni hizi za mchongoko EMU zenyewe zitakwenda kwa mwendo mkubwa zaidi. Kwa maana hiyo zinakuwa na punguza ule transit time au muda ule wa kusafiri utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na hii SGR, ingawa nayo SGR iliyoanza mwezi Julai ilikopo vile vile imepunguza muda mkubwa sana kutoka kwenye ile treni yetu ya zamani. Kwa hiyo haya ni mageuzi ambayo yanaendelea siku hadi siku mpaka tutafika wakati sasa nafikiri kusafiri kati ya Dodoma na Dar es Salaam itakuwa ni jambo tu la muda mfupi. Kwa hiyo nafikiri ni maendeleo makubwa ambayo wananchi wanatakiwa wajipongeze na waipongeze serikali kwamba imeangalia sasa namna gani ufanisi kwenye SGR utakuwa wa kutosha.
Mtazamaji, kumekuwa na minong'ono isiyo rasmi kwamba LATRA inachelewesha kuanza kazi kwa hizi treni za mchongoko. Jambo hili linafafanuliwa na Mhandisi Mbawala.
Tunawaambia wananchi kwamba hatukuwa tunachelewesha huu utaratibu wa kutoa ithibati kwa TRC, isipokuwa kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe za kimkataba. Mtengenezaji anatakiwa anapofikisha mzigo Dar es Salaam lazima aunganishe kwanza. Akishaunganisha anafanya majaribio madogo tunaita static inspection ambazo anazifanya. Akimaliza kufanya static inspection anamuita TRC, wanajadili tena namna ya kuangalia kama imecomply na yani imefuata ule utaratibu wa mkataba. Baada ya hapo TRC anatuandikia sisi wadhibiti ili sasa tufanye majaribio na kutoa ithibati ya mwisho kwa ajili ya usalama ili sasa TRC waweze kuanza. Kwa hiyo hakukuwa na ucheleweshaji, isipokuwa ilikuwa ni hatua mbalimbali za kimkataba ambazo zinatakiwa zifuatwe ili tuweze kupata kitu kilicho bora na kilicho sahihi zaidi.
Mtazamaji, wadau nao wanazungumziaje uwepo ama ujio wa treni hizi za mchongoko?
Kuna ingizo jipya tena la treni ya kisasa zaidi ambayo maarufu imepata jina la Mchongoko, ambayo tunategemea itaanza safari zake tarehe 1 Novemba. Kwa hiyo ukaguzi umeshafanyika wa awali wa hizi treni, nazo tunategemea kwa kutumia TEHAMA. Tunawashauri wanaotegemea kufanya usafiri watumie kukata tiketi zao kimtandao kama inavyoelekezwa kwenye tovuti ya TRC ambayo ni ile sgr.trc.co.tz ili uweze kupata tiketi yako kwa wakati, na unapokwenda kusafiri ujitahidi kuwa na vile viambatanisho vinavyotakiwa. Nafikiri wengi ambao wamesafiri na usafiri wanafahamu unaposafiri ni vyema ukawa na kitambulisho chenye majina yako sahihi, na pia kuangalia ule muda ambapo unatakiwa kwenda kuingia katika chombo, yaani kwenda ku check in, na usitembee na vile vifaa ambavyo vimekatazwa, ikiwa ni pamoja na vifaa hatarishi vile tunavifahamu, vifaa ambavyo vinaweza vikasababisha Kukosekana kwa usalama wa wapo safarini.
Hii treni ya kisasa hii ilivyokuja, yani kila mtu ameipokea kwa mtazamo chanya, anaona kabisa inaleta mapinduzi makubwa kwenye masuala ya usafirishaji. Masaa 4 naingia Dar es Salaam, nafanya vitu vyangu, masaa 4 niko Dodoma, naendelea na ratiba zingine. Kwanza tunapongeza kazi zinazofanywa na serikali yetu na tunatambua mchango wao kwetu na tunazidi kuwaombea. Kikubwa ni hicho, tunawaombea kwa Mungu aendelee kuwapa maarifa zaidi na hekima katika kutuletea maendeleo kama haya, kwa sababu generation yetu sisi zaidi imebase kwa masuala ya teknolojia zaidi, kama usafirishaji wa kisasa. Tutoke kule kwenye uzamani tuje huku. Kwa hiyo tunaiombea serikali yetu na kazi inayofanywa nzuri, Mungu aendelee kuwabariki sana viongozi, hasa mama yetu, Mama Rais Samia, Mungu aendelee kumpa maisha marefu pia, na viongozi wanaosaidiana naye waendelee kumshauri katika kuyajenga yale mazuri, tupate vitu kama hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunapongeza sana, na tunawaalika watu wengine waje Dodoma kupitia usafiri huu. Ni chap na wanaofurahia kwa kweli.
Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu. Kwa hiyo tuendelee kuishukuru serikali kwa kutuletea mradi huu.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, Bwana Edgar Bakuza ni mhandisi mwandamizi wa mitambo kutoka TRC na hapa anazungumzia kuhusiana na ukaguzi huu uliofanywa na LATRA.
Leo hii TRC kwa kushirikiana na LATRA ambao ndio maregulator au wasimamizi wa usafiri wa nchi kavu, tumeshirikiana nao katika kumalizia majaribio ya treni za kisasa mbili ambazo hivi karibuni tunategemea kuziingiza katika mzunguko wa kibiashara ili ziweze kuanza kazi. Kwa hiyo zoezi ambalo limefanyika leo ni mashirikiano kati ya TRC na LATRA katika ku finalize au kumalizia zoezi hili ambalo tulianza miezi mitatu iliyopita kabla ya treni hizi hazijaruhusiwa kuanza kupakia abiria na kuanza biashara rasmi mapema mwezi ujao. Katika zoezi hili ambalo tumeshirikiana pamoja sisi kati ya TRC na LATRA, hasa kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia kwamba ni mifumo mbalimbali ambayo imewekwa katika treni hizi, kama iko sahihi kama jinsi ambavyo mwajiri alikuwa anataka viwe, na tunashukuru kila mifumo yote ya kuendesha treni, mifumo ya matangazo na kila kitu kimeenda sahihi kabisa kama ambavyo mwajiri alikuwa anataka iwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba treni hizi sasa zitaenda kutumika kwa ajili ya kubeba abiria mapema mwezi ujao baada ya uthibitisho huu ambao ni ushirikiano kati ya TRC na LATRA kufanyika siku hii ya leo. Maboresho yaliyofanyika ni the way tu jinsi ilivyo hii treni, kwa sababu tunasema kwamba ni treni ya kisasa, the way jinsi ilivyo shape yake, kwamba inawezesha treni hii kuweza kupata mwendo ule wa juu kabisa kwa muda mfupi. Kwa hiyo hiyo hasa ndio sifa pekee ya treni hii, kwamba badala ya kutumia dakika nyingi kufikia ile spidi kubwa, hii inatumia dakika chache sana kuweza kufikia spidi kubwa. Ila utofauti mkubwa tu kati ya hii na ile kwamba hii ni train set ya kisasa ambayo itatumika kwa ajili ya safari za haraka, kwamba yenyewe itakapokuwa imeanza hizo kutoa huduma itakuwa inasimama kwenye vile vituo vikubwa tu, kwa maana kwamba ikitoka Dar es Salaam itasimama Morogoro, na kutoka Morogoro ni moja kwa moja mpaka Dodoma.
Ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, usafiri wa reli kupitia hizi treni za kisasa ama treni za SGR unaenda kuleta tija gani kwa serikali na wananchi kwa jumla?
Usafiri wa SGR kwa ujumla wake ni usafiri ambao umekuja kuboresha sana maisha ya Watanzania, kwa sababu sasa utakopo muda mwingi uliokuwa unatumia kusafiri barabarani utakuwa umeupunguza ili uweze kufanya kazi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo kwa uchumi ni jambo zuri sana, kwa sababu watu watakuwa wanafanya kazi zao kwa muda mwingi zaidi kuliko kutumia muda mwingi kusafiri. Vile vile hata uchovu utakuwa uchovu umepungua, unafika kwa muda mfupi, unafanya kazi zako kwa ufanisi, basi na nchi nayo inanufaika kupitia usafiri wa SGR. Kwa hiyo tunaamini kwamba kiuchumi SGR imeleta mageuzi makubwa kabisa ya kiuchumi katika nchi yetu. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi kubwa alizozionyesha katika kufanya kwamba SGR sasa ni usafiri ambao unapatikana kwa Watanzania. Zamani tulikopo haya mambo tunayasikia kwa wenzetu, lakini serikali ya awamu ya sita imejitahidi kufanya kile ililoweza na kuhakikisha kwamba usafiri huu sasa upo hapa kwetu. Tunauona kama wa kawaida, lakini ni jambo kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imesimamia, na tunaamini kwamba sasa hii itaendelea kuleta chachu kwa wananchi kufanya kazi kwa bidii zaidi ili kuongeza ufanisi wa uchumi wetu. Na hii itaongeza vile vile mwendelezo wa ujenzi wa reli hii ya SGR kwenda kwenye maeneo mengine, ili sasa kuwe na muunganiko wa moja kwa moja, na italeta tija sana kwa nchi yetu na kwa uchumi kwa ujumla.
Mtazamaji, jitihada hizi zote zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi kama Watanzania yatupaswa kuunga mkono jitihada hizi pamoja na kumpongeza kwa sababu yote haya anayatekeleza ili kuweza kurahisisha swala zima la usafiri kwa abiria pamoja na wananchi kwa jumla. Mtazamaji, na kwa kuwa wahenga walisema chanda chema huvikwa pete, basi hiyo pete yatupaswa kumvisha rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, kwa nukta hii kipindi hiki cha usafiri na maendeleo kutoka LATRA kwa siku hii ya leo hakina la ziada. Kukumbushe mtazamaji, kipindi cha leo kilikuwa kinaangazia majaribio ya treni ya EMU ama treni ya mchongoko, ambapo tumemsikia na kumuona Mhandisi Hanya Mbawala, mkurugenzi udhibiti usafiri wa reli kutoka LATRA. Vile vile tumemuona na kumsikia Mhandisi Edgar Bakuza kutoka TRC ambaye ameeleza kwa kina kuhusiana namna TRC ilivyojipanga kuweza kutekeleza maelekezo ya LATRA ili kuweza kuhakikisha kwamba hizi treni zinafanya kazi zake kama zinavyotakikana. Na vile vile tumewasikia wadau mbalimbali wakizungumzia kuhusu treni hizi za mchongoko. Mtazamaji, kama bado hujatufuatilia, tafadhali unaweza kufanya hivyo kwa kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama ambavyo unavyoiona katika runinga yako, na vile vile usisite kutufuatilia katika tovuti yetu tunapatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz, ambapo unaweza kuona huduma mbalimbali tunazozitoa. Vile vile unaweza kutumia mfumo wa imrejesho pamoja na kutupigia kwa namba bila malipo ambazo ni 0800 110019 ama 0800 110020. Tunapatikana saa 24 siku 7 za wiki. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.